Upandaji wa bei ya mbolea. Kuna kilio cha kupanda kwa bei ya mbolea ndani ya nchi, na hii imesababishwa na kwamba kwa muda mrefu viwanda vya mbolea kule ulimwenguni havikuwa vikizalisha. Viwanda vingi kama mnavyojua, makampuni mengi yalikuwa yamefungwa nje kutokana na balaa la COVID, lakini hata kazi zilisita kufanyika. Wale wakulima wanaolima mashamba makubwa kule Ulaya walisita kufanya hivyo. Lakini baadaye ikajulikana kwamba ili janga lipo na lazima tujifunze kuishi nalo, kazi ziendelee. Kwa ulimwengu wote sasa wamefuata Magufuli philosophy kwamba janga lipo, tuishi nalo, lakini tusijifungie, twende tukafanye kazi. Sasa hivi wote wameingia, kazi zimerudi duniani, makampuni yamefunguliwa, wenye kilimo wanalima. Kwa hiyo kuna kinyang'anyiro cha mbolea ndani ya dunia na ndicho kilichopandisha bei hizo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba serikali tunalijua hilo na tumeshachukua hatua za makusudi ili kuhakikisha mbolea inapatikana ndani ya nchi na inapatikana kwa bei ambayo wakulima wataweza kuafford au kuweza kununua. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba maana kuna hofu kwamba msimu huu wa 21-22 watu hawatalima. Niseme kilimo kipo, serikali inajitahidi kuhakikisha mbolea iko hapa. Lakini moja kati ya hatua, kuna kiwanda kikubwa cha mbolea kinajengwa pale Dodoma. Tutahakikisha tunatoa msukumo wote kimalizike kwa haraka ili uanze kuzalisha msimu unaofuata mbolea itoke hapa hapa nchini.